Bana, karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Kama kawaida, tunapeana zile habari za burudani na za kuburudisha kutoka Bongo na nje ya Bongo pia. Mimi ni Sam Misago.
Mimi Suzy K Suri baby bwana, tunamaliza mwaka 2017 bwana. Inawezekana kuna vitu vyako ambavyo vilikuwa havijaenda sawa, lakini kwa kucheza tatu mzuka tu vitu vyako vinaweza vikanyoka hivi yani. Ni rahisi sana kucheza tatu mzuka. Kama unatumia Vodacom nenda kwenye lipa kwa M-Pesa, kama unatumia Airtel pamoja na Tigo nenda kwenye kulipa bila, alafu andika namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Ukimaliza hapa andika namba yako ya bahati ambayo inaweza kuwa ni 258, bila kuacha nafasi andika EATV. Baada ya hapo sasa unatulia kidogo, unaweka kiasi chako cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Baada ya hapo subiri, baada ya dakika kadhaa unaletewa SMS kama umeingia kwenye draw kubwa au umeweza kujishindia kiasi fulani cha fedha. So ukiwa unatuangalia hapa, hakikisha unacheza tatu mzuka.
Yes, popote pale ulipo, mkoa wote ulipo, unaweza ukacheza tatu mzuka muda huu na kushinda. So cheza na ushinde, play and win. Asante sana pia kwao Coca-Cola na mashavu ambao anatupa muda huu. It's a holiday season. Wewe pamoja na familia yako, kinywaji chako, kinywaji chenu ni Coca-Cola. Onja msisimuko Coca-Cola, feel good, feel amazing, feel fresh and feel on top of the world. Baada ya kuonja msisimuko wa Coca-Cola, usipitwe na zile story zote kubwa leo kutoka kwenye dunia ya Bongo Flava na Bongo Dancehall Music leo katika ENEWZ ya EastAfricaTV. Bana, Tundaman anawadis wale wasanii ambao wanatoa nyimbo hovyo hovyo tu.
Ngoma nyingi kwenye TV ambazo hazina ubora ule. Ndio maana sisi kila siku tunasema kwamba ngoma zetu zitaishia huku huku tu.
Msanii maarufu wa muziki wa dancehall kutoka Tanzania ambaye hivi karibuni amefanya collab na Elephant Man ana mpango wa kukimbia mziki huo.
Kama Singeli, unajua right now Singeli imezidi mpaka dancehall.
Stay tuned for that story, zote hizo tunazo. Bana, kwenye KKM leo kutoka katika mitandao tumekutayarishia bonge moja la funny video, right?
Yes, bwana, hapa namuonyesha Dogo Janja.
Dogo fulani hivi ambaye naweza nikasema ni miongoni mwa wale watu ambao baadaye anaweza kaja kuwa msanii au dansa mkali sana kwa vibe ambayo anaipata kutokana na muziki ambao anausikiliza. Enjoy that video. Bana, tuko part muda huu na Coca-Cola and it's a holiday season, na Coca-Cola ndio kinywaji chako na kinywaji pia cha familia yako. Ni ENEWZ ya EastAfricaTV, your boy Sam right here.
It's your girl Suzy aka Suri baby, na sasa hivi ni time ya story ya town. Bwana, imepita miaka miwili tangu tunamuona captain wa Bongo Flava hapa namzungumzia Tundaman. Tangu ametoa ngoma yake ile ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Mama Kijacho, na amekaa miaka miwili lakini hajatoa ngoma, lakini sasa hivi tunaona tayari ameona ngoja atoe kitu. Ametoa ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Toto, lakini ana maneno fulani hivi kwa wasanii wa Bongo Flava.
Yes, of course, wale wasanii ambao kila siku wanatoa ngoma, kila baada ya wiki, kila baada ya mwezi wanatoa ngoma. Tundaman anasema ngoma zenyewe sometimes mbovu na issue zingine kama hizo. Tuko naye msanii ambaye amekuwa missing in action kwa zaidi ya miaka miwili, amerudi na ngoma mpya inaitwa Toto. Huyu ni Tundaman.
Ni kwamba ngoma zangu zinaishi, au sio bwana? Nimetoa hii Toto Toto kama zawadi ya Christmas na mwaka mpya, kwa sababu singependa ipite hivi hivi. Kwa hiyo nimeachia ngoma mpya Toto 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 kwa sababu ya zawadi ya wananchi wangu. Lakini kitu kikubwa ni kwamba kitu ambacho kinanifanya mimi naishi kwenye game miaka mingi ni kwamba ngoma zangu zinaishi. Nipe ripoti ni ngoma ya jela, mpaka sasa hivi watu wameenda jela, wamefanyaje. Kwa hiyo ngoma zangu ni kila ngoma nitakayotoa ni ngoma ambayo na uhakika nayo kukaa kwenye game miaka miwili hadi mitatu na mtu asiichoke. Yeah man.
Sawa, unachukuliaje wasanii wanavyotoa nyimbo kila kukicha? Yaani kila siku mtu anatoa nyimbo, anatoa nyimbo, wakati ma legend kama nyinyi nyimbo moja kwa mwaka, nyimbo mbili kwa miaka miwili, wewe unachukuliaje?
Ya, kitu kikubwa ni kwamba kwenye maandalizi ya kurekodi, kwa sababu kuna mtu anarekodi bure studio, video bure, unakuta hata kitoa haumii kwa sababu hata isipoingiza hela na yani lakini haofii zile nguvu zake anazozitumia. Ukitoa ngoma, atakiwa utoe ngoma ikae kwenye yani ngoma uigaramie, ngoma uikodi kwenye kwa hela, ufanye video ya hela, ili mradi ukitoa hela labda milioni 10 kuinvest katika ngoma, lazima irudi kwanza ile milioni 10 ndio utoe ngoma nyingine. Lakini unaweza mtu kaikodi bure, video bure, kwa hiyo unajikuta mtu anatoa tu ngoma kila siku ya Mungu, hata kama haina quality ile ambayo mtu anataka. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba Watoto wadogo sasa hivi wengi wanajia studio, unakuta ndogo video kafanya tu mwana, unakuta katoa kwenye TV. Sasa unajikuta kuna ngoma nyingi kwenye TV ambazo hazina ubora ule. Ndio maana sisi kila siku tunasema kwamba ngoma zetu zitaishia huku huku tu. Mtu mwingine anapiga ngoma kwa sababu mwanae, ngoma huyu mshikaji wangu, huyu tumtoa mkoa mmoja, huyu mtaa mmoja. Tusiishi hivyo katika mziki. Tuishi kwa kutumia mziki mzuri. Ujue sasa zamani wananchi walikuwa wanapata wanachostahili. Sijui umeelewa? Yaani wanastahili kupata mziki mzuri wanapata, lakini sasa hivi wanastahili, sasa hivi imekuwa tofauti sasa. Wanastahili wanachopata. Kama hiyo ngoma, maana hiyo utake usitake, ngoma itapigwa mara 10, utasikiliza utapenda. Ndio kitu ambacho sasa hivi kimetokea.
Yes, of course, kwenye muziki wa Bongo Flava unakutana na kauli kama hizo kutoka kwa wasanii, but wachambuzi wa masuala ya muziki huwa wanauliza sana hili swali na wananiuliza mimi kwamba Linex, Tundaman wanakaa miaka miwili, mwaka mmoja, wanasema wanatoa ngoma moja ndani ya mwaka mzima.
Aha.
Wewe ni msanii, si ndio? Kazi yako ni kwenda studio na kurekodi.
Yeah. Yes.
So unapokuwa unatoa ngoma moja mwaka mzima, mwaka mzima unakuwa unafanya nini? Unakaa tu ghetto, unapiga story, unakaa vijiweni, kuna kazi nyingine labda unafanya kwenye ofisi fulani.
Ndo hapo sasa unapiga story totos nini.
Hawamuelewi msanii akisema mimi ni mwimbaji alafu kila mwaka anatoa ngoma moja.
I make sense.
So unafanya nini mwaka mzima?
Ndo hapo.
Alafu kizingatia wasanii wengine wa nje, mtu kama Nasty C alibidi atoe ngoma 60.
Oh.
Umeona bana, ndani ya mwezi mmoja ili atambulike pale South Africa.
Nah.
Nasty C alitoa ngoma nyingi sana ili atambulike pale South Africa. Wewe msanii wa Bongo unasema unatoa ngoma moja.
Wanaridhika sana, ndo maana hata maendeleo yanachelewa.
But anyway, story nyingine kubwa bana, kutoka of course hapa Tanzania inamhusu msanii wa muziki wa dance, anamzungumzia Chibwa ambaye hivi karibuni alifanya kolabo na Elephant Man. Ni msanii wa muziki wa dance, ameshawahi kushinda tuzo kubwa tu za muziki wa dance kutoka hapa Tanzania.
Yes.
Ana mpango wa kuacha muziki huo akisema kwamba muziki huo ni mgumu sana kukamata hapa Bongo. Unaona bana?
Yeah, anasema kwamba anataka abadilike kidogo aende kufanya mziki mwingine ambao utakuwa unampatia pesa, kwa sababu anaona mziki wa dancehall kwa nchini Tanzania kama haujaeleweka bado hivi. Na kati Kisingeli imeanza juzi tu, lakini wasanii wa Kisingeli bado wanafanya vizuri na mziki uko juu.
Huo.
Hey!
Umeona bana? Tuko na Chibwa kupitia ENEWZ EastAfricaTV.
Kuna ushindani mkubwa sana katika miziki ambayo inaendelea kutoka singeli, hip hop, bongo flava, lakini kweli kwa upande wa dancehall kumeonekana kuna hali ya udhaifu, lakini ni udhaifu kwenye medias na sehemu zingine, but huku chimbo kwa wasanii kama wasanii still bado wanajituma na bado wana focus kuupeleka huu mziki mbali na mbali na mbali. Umeona bana, swala ni moja ama mawili ambayo linaweza kuwa ni chachu ya kufanya uvivu au kufanya ufinyu wa huu mziki kuonekana kama uko low hivi. Umeona bwana, mziki huu unapewa sapoti, lakini sapoti yake inatofautiana na sapoti ya miziki mingine. Tuchukulie kama singeli. Unajua right now singeli imezidi mpaka dancehall. Umeona bwana, na ni kitu ambacho cha kustaajabisha, ila inatubidi sisi kama wafanyaji tushangae, lakini si kwa kushangaa tu, tunatakiwa tupambane, kwa maana tukishangaa tutakuwa tunashindwa kupenetrate, tunashindwa kufika pale ambapo tunapokusudia sisi kufika. Kwa hiyo kimsingi si kushangaa, kimsingi ni kupambana. Wale wale wadau ambao wameweza kuuwezesha mziki wa singeli ndio wale wale sisi tunawategemea kuuwezesha mziki wa dancehall. Nikikaa nikijiuliza maswali mawili matatu nakosa majibu, lakini inaweza ikawa wadau wana majibu yetu. Sasa inaweza ikawa wao wanagundua kuna mapungufu kwenye mziki wa dancehall, labda wanatamani kututrain au wanatamani kutupa mawazo ili tufikie kama mziki mwingine, hilo sijajua. Lakini swala jingine ambalo naliona ni kwamba wasanii wa dancehall tumekuwa tuna umoja wetu na tunapambana kidesign zetu, ila bado hatujapata watu wa kutushika mkono kutusogeza mbele zaidi. Kuna wasanii wa design tofauti tofauti, ila nikijizungumzia mimi kama mimi ni msanii ambaye nimebahatika kupata nafasi tofauti tofauti za kushiriki kufanya kazi na wasanii wakubwa wa kimataifa. Umeona bana, nikisema kimataifa nimefanya kazi na msanii kama Elephant Man. Huyu nadhani watu wanamjua ni legend kwenye muziki wa dancehall, na tune yangu ambayo nimefanya na Elephant Man naweza kusema Ilipita tu kama vitu vingine vilivyopita, lakini kwa maeneo mengine nyimbo hii ilinitengenezea heshima yangu. Sasa najiuliza maswali mawili, aidha kuna kitu nilikosea katika usambazaji wa hii tune, au bado mapokezi ya mziki huu kwa hapa nyumbani bado hayako vizuri. Bado haya maswali yote ambayo nahitaji yatajibiwa na wadau, manake mimi yanatoka kwa upande wangu, kama unavyodai kwamba wasanii wa mziki tofauti tofauti au wa movie na nini wameulizwa maswali tofauti juu ya vile wanavyovifanya wao na kutoa result ya vile wanavyovifanya. Kwa upande wa dancehall mimi nachangia kwamba bado tuna maswali ya sisi kujibu, na ndio maana hata mtu akiulizwa mwana dancehall kwamba kwa nini inakuwa hivi na hivi, kauli itakuwa ni ile ile moja tu kwamba tunakosa support kama support wanaopata wengine. Of course tunapata support, radio zinatupiga, media zinatupiga, lakini bado hatujafikia kama wengine. Sijajua kwamba kuna idea ambazo wadau wanataka sisi wana dancehall tuwe tunazifanya ili kuufanya muziki usogee mbele zaidi, au sijajua labda sisi wana dancehall tumekosea wapi. Umeelewa bana? Bado niko kwenye maswali, lakini plani yangu na kile ninachokiona kwa 2017 tumeweza ku rise up, tumeweza kuonyesha kile ambacho tulichokuwa nacho, tumeweza kujikwamua au kujitutumua kwa kile tulichokuwa nacho. Bado still sisi tunahitaji support ya wadau, medias na watu wengine ambao wanaweza kuchangia mziki wa dancehall kuweza kumove kama miziki mingine inavyo move. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tutarajie tune mpya kutoka kwa Team Tanchi ambayo nitaweka kitu kidogo ambacho hicho nachokimaanisha kwamba kitatengeneza mabadiliko ya vile watu walivyozoea. Unajua pia watu wamenizoea kwenye tempo za kukimbia sana, na mziki sasa hivi kidogo, labda nikwambie tu kiufundi na kiutaalam zaidi, mziki umeshuka tempo. Yani mziki umeshuka tempo, nikimaanisha kwamba mziki umetoka kwenye ile tempo ya kukimbia na kuwa na vitu vingi. Mziki sasa hivi uko kwenye tempo fulani, yani mtu akikusikiliza, yani mtu anakuelewa. Unajua sio kama mwanzo alikuwa kuelewi. Inaweza ikawa mwanzo ulikuwa unawapa watu time kubwa, mtu kusikiliza kitu chako mpaka atege mara mbili kwamba huyu dude anasema nini hapa? Mbona kama yuko hadi anakimbia, lakini inaonekana kama ana jambo analizungumza. Lakini ninapozungumza kwamba tempo kushuka, maanake tunatengeneza mazingira ya watu kutusikiliza sasa kiufasaha kama wanavyosikiliza muziki mwingine. Tuchukulie mtu kama Wizkid. Wizkid ukiulizwa anaimba muziki gani, utakuta kwamba ndani ana mchanganyiko, ana dancehall, ana nini, ana muziki ya kwao, ana nini, lakini kwa hapa nyumbani kuna vitu vingi sana. Unajua dancehall pia inashindwa kutofautishwa kwamba kuna mtu mwingine anajua labda dancehall ni kuimba kitu fulani ndio maana dance. Hapana. Dancehall ni slogan fulani zinazotumika kwenye kitu fulani. Dancehall ni mahadhi fulani.
Ramsey Noah.
Tari.
Fadhali mimi sababu anasema Ramsey.
Let's go.
Atende, anza.
Ready. Yes, bana, karibu sana. Okay. Yes, tunaendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko powered muda huu na Serengeti Premium Lager. Of course, ni taifa letu, ni furaha yetu na ni bia yetu. Popote pale ulipo, gonga Serengeti Premium Lager, wewe na washikaji zako mnapiga ile cheers kutokana na mafanikio yote ambayo mmeweza kuyapata mwaka 2017. Serengeti Premium Lager ni taifa letu, ni furaha yetu na ni bia yetu. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV muda huu ni tema mastori kutoka nje ya Tanzania, right?
Yes, ni tema mastori kutoka nje ya Tanzania. Sam, nikwambie tu kwamba Ramsey Noah yuko nchini Tanzania na ameenda kuziongelea filamu za Tanzania kwa nini hazifanyi vizuri, na ametaja vitu viwili vikubwa ambavyo ni
Of course, Ramsey anatoka Nigeria na ni miongoni mwa mastaa wakubwa wa filamu Afrika na nje pia ya Afrika.
yes.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo amezungumzia suala ambalo limekuwa likizungumzwa na wadau wengi wa filamu Afrika, anaweza pia Tanzania, kuhusiana ni kwa nini labda filamu zetu hazifanyi vizuri nje ya Tanzania, kwenye soko of course, kwenye televisions na kwenye mitandao pia ya kijamii.
Yeah.
Ramsey Noah ambaye yuko experience na haya mambo anasema kwamba la kwanza kabisa ambalo linaleta changamoto ni lugha ambayo sisi tunatumia, alafu la pili ni ubunifu. Tuko naye kwenye ENEWZ leo.
I don't know how to explain it because I've come to realize
Ni ngumu kusema, ni ngumu sana kusema. Kuwa mwigizaji ni lazima ulijue vizuri soko lako, ni lazima ufanye vitu vinavyoendana na soko lako. Nilichokigundua, ninachokiamini ni kwamba lugha ndio kikwazo kwa soko la filamu Tanzania.
Kiswahili kinafanya filamu za kibongo zisipate soko la nje ya mipaka ya Tanzania, zipendwe Tanzania tu.
However, there is also the creative aspect where normally when you make a movie, language is not
Hata hivyo, ubunifu pia kukosekana, na hili ndilo jambo kubwa zaidi.
make a movie
Ubunifu ungefanya stori kuvutia watu hata kama hawaelewi lugha ya Kiswahili.
Even if the story world,
Watengenezaji wa filamu za Kitanzania wanashindwa kukamata soko la nje ya mipaka ya Tanzania kwa sababu ya kukosa ubunifu.
So there's a creative side to it, and there's that market.
Na hiyo ndiyo tofauti yetu kubwa wa Afrika na nchi kama ya India, ambayo hata wakiongea Kihindi katika filamu zao bado stori zao huvutia hata kwa mtu asiyekielewa Kihindi.
The market factor, because you have investors coming in. The Indians can shoot in their dialect and it will still have an appeal to everybody. Do you understand what I'm saying? That's the thing. So the creative side need to come up and think, the directors need to come up and think how they can actually pitch their creative work and content on an international platform.
Tosi, what is this? No. What
What is going on?
What have you done?
No, stop it.
What have you done? What have you done?
Stop it. Stop it. Stop it.
No, let me ask him. What have you done? You know what have you done?
Yes, bana, it's time for your favorite segment. It's time for Cheche. Na leo kwenye Cheche tunamwangalia of course Bi Tekla Mjata. Huyu ni mwanamama ambaye ni maarufu sana kwenye maigizo from way back in them days alikuwa anaonekana sana kwenye maigizo ya TV, akaja pia akaanza kuonekana kwenye filamu kubwa, na baadaye pia akaja kuwa maarufu sana kwenye matangazo tofauti ya bidhaa tofauti na brands tofauti hapa Tanzania.
Sana sana sana. Filamu.
Tumeenda mtaani kwake Bi Tekla Mjata kwenye Cheche leo katika ENEWZ ya EastAfricaTV.
Bi Tekla Mjata ni msanii wetu, ni star wetu hapa mtaani,
Ni mcheshi, hata kama sasa hivi akipita hapa yani napata raha sana yani, kwa sababu ni mtu tumemzoea nini.
Ni wengi ambao wanamuona kwenye TV ambao hawamuoni live. Mimi nashukuru namuona live, tunapiga story.
Ni mtu ambaye ana ukaribu na watu sana, ni mtu ambaye hana ile nini maringo.
ni mama yetu, ni bibi yetu, na tuna watoto ambao wapo mtaani. Tungependa vile vile waweze kupata talent ambao waliokuwa nao wakongwe ambao wako kwenye tasnia ya filamu.
Bana, asante sana kwako ambao umeitazama ENEWZ ya EastAfricaTV from January to December. Umetweet, umefacebook, umeinstagram, umetuma picha zako kwa ajili ya Hala 5, umeshow support yoyote ambayo umeweza kufanya kwenye ENEWZ mwaka mzima, and for that we say thank you. Tunasema asante sana kwa kufanya hivyo. Of course, zile picha na videos zinakuja kwa ajili ya Hala 5, lakini tunawashukuru pia sana kwao of course Coca-Cola na mashavu ambao wametupa from since day one kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Onja msisimuko Coca-Cola, it's a holiday season. Kinywaji chako na kinywaji cha familia yako muda huu ni Coca-Cola.
Yeah.
So feel good, feel amazing and feel on top of the world.
Coca-Cola.
Have a great holiday season na Coca-Cola, right?
Kabisa, yes. Lakini pia bwana, tunamalizia mwaka 2017. Hakikisha kama hujatimiza yale malengo yako sasa hivi unavyoniangalia, paanza kucheza tatu mzuka, ni rahisi sana. Kama unatumia Vodacom, nenda kwenye lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye lipa bill. Ukimaliza hapa, andika namba yako kumbukumbu ambayo ni 555111. Baada ya hapa, andika namba yako bahati, inaweza ikawa ni 279, bila kuacha nafasi, andika AITV, kisha weka kiasi chako cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Baada ya hapo, subiri kidogo, utaleta SMS kama umeingia katika ile draw kubwa au umeweza kujishindia kiasi fulani cha fedha.
Yes, play tatu mzuka na ushinde. Cheza tatu mzuka popote pale ulipo kwenye mkoa wote ulipo Tanzania na ushinde. Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi ni Sam.
Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Follow me on Instagram. Natumia Susan Beda TZ. Thank you so much. We love you. Alright, kama kawa zile time si ndio imefika sasa. Yeah, ni time ya Halo 5. Huyu hapa anaitwa Rukia, anasema anatokea Tegeta, Dar es Salaam. Anapenda kumtakia Halo 5 rafiki yake aitwaye Rujaya, yuko pale pande za Buguruni Fresh. Alright, hapa ameweza kwa kusema anatokea Kikombo Dodoma. Anasema Halo 5 zake ziende kwa mama yake akiwa Kikombo na wana wote wa Tibwili. Amesema ENEWZ tunawakilisha. Huyu mtoto mzuri anaitwa Violet kutoka Musoma, anawasalimia mama na baba yake bila kumsahau babu yake na bibi wote na wote wanaomfahamu, anawapenda wote. Halo 5.
E